Asante sana, asante. Kwanza Mr. Speaker, naitwa Dennis Wanjala na ninatoka Bungoma. Nzoia kuwa mwanaume ambaye ataokoa jamii ya Western ni George Natembeya peke yake. Unajua Kimani Ichung'wah anabweka bweka tu, anabweka bweka tu kule nje, lakini akifika pale Kikuyu haezi bweka. So aende atusi kwanza wale viongozi wako Mount Kenya na abwekee kule Mount Kenya. Mbona ameshindwa kwenda Mount Kenya kutusi viongozi huko, ati anakuja kutusi viongozi Western? Sisi tunaona watu wengine hao watu kutoka kwa maji. Unajua wanatusumbuanga sana watu sisi Waluhya. Nyinyi mumeona mzee wenyu anaenda kuanguka AU next month. Anaanguka AU next month. Sasa mko hapa, mko hapa mnataka kutusumbua. Asante sana, asante. Kwanza Mr. Speaker, naitwa Dennis Wanjala na ninatoka Bungoma. Kitu ambayo mimi nataka kusema, nataka kuambia Kimani Ichung'wah akome George Natembeya vile alikoma matiti ya mama yake.
Yes. Mwenyeke.
Sisi hatutaweza kuwa ati wewe unakuja eneo ya Western kutusi viongozi. Wewe bosi yako William Ruto ndiye anakidnap watoto wa watu ati sababu ya matusi. Alafu Kimani Ichung'wah ndio wa kwanza kwenda kutusi viongozi. Sisi tunasoma kulingana vile viongozi wanaongea. Na huyo Natembeya, my friend, msicheze na yeye. Hiyo ndio Simba tu iko Western inaweza kututetea sisi. Na sisi tunataka kuambia Kakamega, Busia, Trans Nzoia kuwa mwanaume ambaye ataokoa jamii ya Western ni George Natembeya peke yake. Unajua Kimani Ichung'wah anabweka bweka tu, anabweka bweka tu kule nje, lakini akifika pale Kikuyu haezi bweka. So aende atusi kwanza wale viongozi wako Mount Kenya na abwekee kule Mount Kenya. Mbona ameshindwa kwenda Mount Kenya kutusi viongozi huko, ati anakuja kutusi viongozi Western? Sisi tunataka kusema namna hii, si ati mimi naambia Wetangula pole kwa mama yake, lakini asifikirie atauzia George Natembeya uoga. Hakuna. Mtoto wetu George Natembeya, sisi tunakuambia simama imara, okoa jamii ya Western kutoka kwa umaskini. Na sisi tunataka kuambia rais, wewe rais, kama unatembea na Musalia na Wetangula, pole, wewe tunakutembeza asubuhi kwenda nyumbani. Yes. Unajua, nimeona watu wengine hao watu kutoka kwa maji. Unajua wanatusumbuanga sana watu sisi Waluhya. Nyinyi mumeona mzee wenyu anaenda kuanguka AU next month. Anaanguka AU next month. Sasa mko hapa, mko hapa mnataka kutusumbua.
Wachana hao, wao ni bias.
Haya, haya, haya.
Iko.
Kidogo, kidogo, kidogo. Tuendelee, tuendelee.
Haya. Hiyo haitatusi Raila. Akisema Raila ameanguka, hiyo matusi wapi?
Team government ria. Team government power. Team government ria. Asante sana, asante sana, asante sana Speaker kwa kunipea fursa huu ili niongee masuala ambapo inaleta tatizo kidogo. Nataka kusema hivi, nasikiza kuna wale watu wamekuja nasema kama mastakabadhi kwa hii kinyang'anyiro inayokuja. Tuko na wale wa vigogo watatu wanasemekana hapa. Tuko na Kalonzo, tuko na Natembeya pia nasikia inamentioniwa hapa, sijui ameanza kushapeniwa lini, na pia kuna na William Samoei Ruto. Nataka kuambia hivi, Jua hii serikali ni ya wheelbarrow, serikali ni ya wheelbarrow. Na unajua ikifika wakati wa uchaguzi hao watu wote tutaweka kwa wheelbarrow, kila mtu aende mahali alitokea. Mimi baba nataka kusema hivi. Mimi siwezi pinga siasa ya baba hii Kenya hii mzima. Hata Natembeya amekufufuka because of Raila Amolo Odinga. Asante sana Raila Amolo Odinga kutuweka mkononi wa William Samoei Ruto. Hapa tukiongea, we should be very sharp. We should just erect our antennae and we should speak the fact concerning even 2027. Not coming here and verbal words as I'm hearing somebody is echoing from somewhere. I want to lecture you today or tonight. There is none, nasikia mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto ametufanyia nini? Ruto, in fact, we as government, we are ever busy looking on how we can survive. Ruto ndio juzi akatoka hapo akaenda, wacha kumsema kibikibi naye wacha neta ngochi cha nade. Bana. Juzi kidogo, excuse me, I don't have time to log ahead. Juzi uliona kama William Samoei ana launch nini mradi ya kupeleka mavijana au watu kutafuta kazi nje. That's the first president ever since in this nation. Ruto himself ndiye amesupport na akasupport AU ya Raila Amolo Odinga, of which bado mna wapi makofi ya Raila Amolo Odinga kwanza? Leo nitawaambia uumwe, ukatae, upige somersault, I'll tell you the fact. You must support the government that is working, which was brought and be supported by Raila Amolo Odinga, who is now in. Hizi issue mnakaanga hapa kupiga piga kelele, mnasema vitu zenye ziko. Mnaenda mnachukua pesa zingine nje, mnakuja mnapiga watu kelele hapa. Hakuna. Wewe kidogo kidogo. Please. We look like you.
Ongea bwana.
We look like you.
Msanii ongea bwana. Wacha kulecture watu.
Nataka kusema hivi nikimaliza mada. Coming 2027, William Samoei Ruto is going to stand very firm and is going to win this coming election with or without your contribution. William power! William power! People's power! I'm done.
Oya, oya, tuelewaneni. Ngoja. Oya, tunyamaze kidogo. Oya, tupe huyu jamaa ample time. Oya, tafadhali. Haya, ongea.
Asante sana Mr. Speaker. Na ningependa kuongea. Asante sana Mr. Speaker. Na ningependa sana kuongea, Mr. Speaker, secured. Siko secured, Mr. Speaker. Siko secured, Mr. Speaker.
Oya, oya, tafadhali. Oya, boda wewe. Wewe nani? Oya. Tuheshimianeni. Wewe madam wewe. Wewe. Tuheshimianeni. Oya, oya, nani? Tunyamaze tusikie point ya Obiero. Bunge ikiisha, watu wa Kisumu mnatakikana kuna meeting yenu pale nyuma.
Mwenye meeting ndiye ako na njaa.
Mwenye meeting ni engineer.
Ndiye ako na njaa.
Ameita watu wa Kisumu pale. Haya, watu wanyamaze. Oya, watu wanyamaze. Mr. Speaker, kuwa macho. Mtu mwenye anaweka usipe nafasi.
Sawa. Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuongea machache sana. Na kwa machache yangu, kwa kusema machache yangu, ningeomba hivi. Kila mtu ako na haki ya kusema mambo yake. Na hiyo ndio siasa. Siasa ni mzuri, kila mtu akisema nini? Maoni yake. Nataka kuambia hivi ndugu zangu, kwa kila harakati ya